Wilaya hii ina halmashauri mbili, lakini halmashauri moja imegawanyika katika maeneo mawili. Halmashauri hii ya vijijini ina eneo liko kushoto, katikati halmashauri nyingine, eneo nyingine liko kulia, na makao makuu ya halmashauri yako kulia. Kwa hiyo ukitaka kwenda halmashauri unatoka hapo kwa basi, unashuka halmashauri ya mji, alafu ndio unaondoka unaenda ofisini kwako. Mgogoro. Mheshimiwa Getere amesema, amependekeza, akaungwa mkono na Mheshimiwa Maboto, akaungwa mkono na Mheshimiwa mbunge upande ule. Nataka niseme serikali tumechukua, linafanyiwa kazi na wataalamu. Lakini kwa kipindi hiki serikali imeona isitishe kutoa mamlaka mpya za utawala kwanza, kwa sababu tunaimarisha zile mamlaka mpya zilizotolewa kwa kujenga majengo ya kiutawala, maeneo ya kutolea huduma, kuhakikisha watumishi wanatosha. Tukishakamilisha hayo ambayo ni mkoa, wilaya, halmashauri, kuna tarafa, kata mpaka vijiji. Tukishakamilisha hiyo basi Mheshimiwa Rais atatoa kibali cha kufanya mapitio. Naamini Mheshimiwa Getere na Mheshimiwa Maboto na mbunge wa upande wa pili, jambo hili litaangaliwa vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Getere amezungumzia changamoto nyingi kwenye jimbo hili, na mimi nimeelewa ile, na akasaidiwa na Mheshimiwa diwani ambaye amezungumzia shule ya sekondari kukosa miundombinu. Acha niende nione, Mheshimiwa diwani, tutaona namna nzuri ya kuweza kusheneza miundombinu iliyobaki kwenye eneo hilo, kwa sababu napenda kila kitu tutazungumza pale, na hilo la ukosefu wa nyumba tunalichukua ili tunaenda kuzungumza mbele ya wananchi kule. Lakini kuna swala la bwawa na swala la umwagiliaji kwenye eneo hili. Nataka niwaambie kuwa serikali yetu kwanza sasa imeimarisha kilimo nchini, serikali yetu. Na katika uimarishaji huu Rais wetu Dr. Samia kupitia mikutano ya kimataifa na ya ndani amelihakikishia dunia kwamba mkakati wa Tanzania ni kuwa eneo lenye uzalishaji wa chakula kingi kinachotosha ndani ya nchi, lakini pia na kingine wakulima waweze kuuza nje ya nchi, wapate masoko na fedha ya kutosha. Lakini kilimo hiki kinategemea mvua na misimu yake, mvua ambazo kwa sasa hazina uhakika. Kwa serikali imefanya maamuzi ya kutegemea vyanzo vya maji vilivyopo kuanzisha miradi ya umwagiliaji. Miradi hii itapeleka maji kwenye mashamba ya wananchi walioamua kulima. Lengo ni kwamba kilimo sasa kiwe masika na kiangazi, ili mkulima aweze kunufaika. Najua hapa kuna bonde la umwagiliaji na serikali imeshaanza kujenga baadhi ya mabonde kwa ajili ya kuimarisha umwagiliaji. Tutakwenda kuangalia na afisa kilimo wetu atatuambia. Afisa kilimo Bunda upo? Afisa kilimo Bunda, kwa idara ya kilimo Bunda amekuja jana. Nimesemaje? Wakuu wa idara waje. Mkurugenzi upo? Wote hawapo, hata mkurugenzi hayupo. Wewe ni nani? Unataka kuja kujibu? Mkurugenzi wa halmashauri hayupo, alikuwa hapa, wametangulia shuleni. Nataka niseme na wilaya yenu ina maeneo ambayo yameainishwa kwa ajili ya umwagiliaji, na kwa kuwa mzee wetu mfugaji wetu ameeleza kwamba hapo tumeimarisha kwa kilimo na serikali imeandaa mpango wa umwagiliaji, nataka niwahakikishie kwamba kwenye mipango ile ya umwagiliaji tutapata maelezo thabiti ya namna mradi huu utakavyoweza kuimarishwa kwa ajili ya umwagiliaji, ili wakulima wengi mpate maeneo ya kumwagilia. Ule ukubwa uliotamkwa na uongezekaji wa ujenzi wa mji huu, ni vyema sasa serikali ya kijiji na kata kaanza kulipima eneo hilo linalofaa kwa kilimo, ili shughuli nyingine isije ikaingilia kilimo. Tunaogopa migogoro ya baadaye, na watu wote waliokaa kwenye vijiji hiki au kijiji chote cha jirani wanaotumia fursa hiyo, watu wapate ardhi wajiingize kwenye kilimo.
Na kitawaletea manufaa. Ndugu wananchi, kwenye eneo hili la kilimo, kama ambavyo nimeeleza, tunaendelea kuimarisha kuhakikisha kuwa huduma hizi za kilimo kwa umwagiliaji zinaboreshwa kwenye maeneo haya.